I am calling out Sammy Boy akuje atuelezee hiyo video nimeona kama ni AI. Mimi personally naweka 50,000 Kenyan shillings, that is around $500, kwa meza. Akiniprovia hiyo video ni AI, namjenga 50,000 Kenyan shillings. Sammy Boy unatuonanga aje lakini? Now let me tell you something. I am an editor. Mimi na editing my videos and also I use AI to post content on YouTube. And as someone ambaye anatumia AI, huwezi niambia hiyo video, Sammy Boy, ni ya AI.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you won't believe what's trending hapa 254 ni kwamba Sammy Boy nudes zake zina trend pale kwenye Telegram, na hii inawadia just a few days ago ambapo walianza kujibizana na Kenyan content creator FLAQO pale baada ya kupiga skit ambayo ilikuwa ina expose forex traders na kusema kwamba eti forex traders husema kwamba eti wanapiga kazi pale wakitrade, lakini forex trading ni sim tu pale, na ni kitu ambacho kiliweza kuwauma sana hasa wale ambao hufanya forex trading kama Kenyaprince, Kafuri FX, Sammy Boy, na ikaweza kupelekea Kafuri FX kuweza kuunfollow FLAQO pale Instagram, na Sammy Boy amekuwa akijaribu kumwanika FLAQO na kusema kwamba eti yeye ana pesa, hata alishindwa kukaa na girlfriend ndiposa akagongewa na mtu mwenye pesa, na pia akaweza kusema kwamba si vizuri eti watu kucheza na profession ya mtu, na akaweza kukumbushwa kuna video zake ambazo ziliweza kutembea pale, akasema kwamba si yeye ila tu ni AI pale, na hivi sasa video zake zimeweza kuresurface online once again baada ya kujibizana na kusema kwamba yeye washiriki kwa Sim 2 pale, na hii imeweza kufanya kaka fulani anayefahamika kama Manu the Brand kusema kwamba ati video zake ambazo zina trend kwenye Telegram hizo si AI, kwa sababu yeye pia ni video editor, anatumia AI, anatumia cloning, anajua video ambayo imeeditiwa, na akasema kwamba huyo ni yeye, na akiweza mprovia kwamba si yeye atampa 50K ya Kenya, yani $500 pale. Wadau, tuzidi kumsikiza.
I am calling out Sammy Boy akuje atuelezee hiyo video nimeona kama ni AI. Mimi personally naweka 50,000 Kenyan shillings, that is around $500, kwa meza. Akiniprovia hiyo video ni AI, namjenga 50,000 Kenyan shillings. Sammy Boy unatuonanga aje lakini? Now let me tell you something. I am an editor. Mimi na editing my videos and also I use AI to post content on YouTube. And as someone ambaye anatumia AI, huwezi niambia hiyo video, Sammy Boy, ni ya AI. Hata kama ni cloning haiwezi ingiana hivyo. Video ya AI itakaa kama AI, Sammy Boy. Tunajua kuna wana na hiyo cloning. For example, huyu dem anaitwanga Murira. Hiyo video zake, ile photo ilitokea sijui, naona hiyo ni cloning. Hiyo ni cloning kabisa, hiyo kama editor nitakwambia. Lakini hii yako ndugu yangu, hapana. Enyewe wewe omoka, mimi sija, lakini usituambie ni AI. Yeah. Na mimi sikujudge by the way, piga mboka yako, generation yako iomoke. Lakini usituambie ni AI juu unatusoma ujinga. Sisi watu tunatumia AI unatusoma ujinga, Sammy Boy. Eh? Nimewekelea 50K. Haya.